Mtazamaji wa MCL Digital, ripoti ambayo imetolewa hivi karibuni na shirika la kutetea haki za wazee la Helpage International inasema kwamba Tanzania tuna jumla ya wazee 2,600,711 sawa na 5.6%, na katika kila wazee 100 basi kuna 3% ya wazee ambao hawana makazi ya kuishi. Lakini pia tathmini ambayo imefanywa hivi karibuni na MCL Digital kufuatia zoezi la ubomoaji wa nyumba linaloendelea katika maeneo ya Kimara hadi Kiluvya limebaini pia kuna wazee takriban 70 kwa sasa hawana makazi ya kuishi baada ya nyumba zao kubomolewa. Hali zao ni tete, wengine ni wagonjwa, wengine ni walemavu. Kupata haya yote, ungana nami Jacqueline Masinde katika makala hii fupi inayozungumzia hali halisi ya wazee hawa ambao kwa sasa tumaini la makazi limepotea. Tumetembelea familia ya Betha, ni mzee wa miaka 60. Atatueleza hali halisi alionayo kwa sasa baada ya nyumba yake kubomolewa. Kwa sasa unalala wapi na unaishije?
Hapa hapa. Nilipokuta bati zimetoka nikasema mimi nalala hapa hapa. We Mungu tusaidie. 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 Tusaidie mwisho siku nyakati ya mwisho. Tusaidie Mungu. Tusaidie. Tusaidie. Tusaidie kiama. Tusaidie. Tusaidie kiama. Tusaidie kiama. Nyakati za mwisho tusaidie kiama. Tusaidie tuliotendewa haki wanadamu.
Mtazamaji wa MCL Digital, tupo katika nyumba ya mzee Athmani na Mwajuma. Ni wazee wasiojiweza ambao wameamua kuihama nyumba yao baada ya TANROADS kuja kubomoa katika maeneo haya. Kwa sasa wazee hawa wanaishi kwa mtu ambaye tu amejitolea kuwasaidia.
Niwafanyeje? Ni wastiri, maanake kuwastiri. Mimi vile vile sina chochote, lakini sasa naomba serikali iwasaidie.
Athmani ni mzee ambaye pia ni mgonjwa, hawezi kutembea, anahitaji msaada, ni mtu wa kubebwa kwa kila jambo anatakiwa kufanyiwa, na msaada wake mkuu ni mke wake ambaye pia amezeeka.
Serikali ndo hapo napozungumza mimi. Hapa mimi nimekuja zamani sana, toka barabara ile ya String Study. Naelewa String Study, mnaijua? Mnajua eh? Basi String Study katika kupata nani, katika miaka iliyokwisha ndio ikaja kukatwa, kunyoshwa kama kunyoshwa kona vile. Imenyoshwa barabara hii sasa. Imetokea kule kunyoshwa kutokea kwenda huko. Hapa kati palikuwa poli, hapa na mtu. Sasa kama
Kule mbele kulikuwa na feremu za mabanda yale. Ilikuwa inatusaidia kwa kula. Sasa wakaja wakakata mara ya kwanza hawakutoa kitu, mara ya pili hawakutoa kitu, mara ya tatu.
Tunakutana na diwani wa kata ya Kimara, Pasco Manota, na anawataka waathirika wa bomoa bomoa kuwa wa kweli. Pia anaishauri serikali iwapatie angalau viwanja kwa ajili ya kuwafuta machozi.
Asilimia kubwa ukichunguza ni watu wakuja hapa Dar es Salaam, wakongwe wa hapa ni Wazaramo. Watu wengi wametoka mkoani kule wakahamia hapa. Je, alipohamia pale aliuliza hilo ni eneo la nani? Tuchunguze na uzawa sasa, maana Wazaramo ndio walikuwa wanamiliki mapoli. Sasa inabidi tufuatilie Wazaramo waliokuwa wanamiliki haya maeneo, je, waliyapatapataje? Kwa hiyo kulizungumza la miaka 70, wao waseme ukweli. Unaweza ukawa na miaka 100 lakini hutaki kusema ukweli kwamba hilo eneo ulilipata kwa nani. Sasa tusitumie kigezo cha umri kuhalalisha kuvunja sheria. Wao waseme asili ni nini, lakini reserve ya barabara ni ya mwaka, sheria ni mwaka 1932 wenye, lakini labda ni shauri mimi serikali, madam tuna mapoli mengi nchi yetu haijajaa, Mheshimiwa Rais angalie ni poli gani awagawie wananchi wakaanzishe mji mpya, wapelekewe na miundombinu, wapelekewe na maji, na maana wakagawiwe. Kwa mfano kule Morogoro nasikia kuna mashamba mengi.
Wanaweza akachukua hata ekari 5,000 wakawapeleka wahanga wakawagawia kule viwanja wakaanzisha mji mpya, na kesi itakuwa imeisha, na dokta ni msikivu, atawasikia, anaweza akawasaidia.
Nimetembelea familia ya Mzee Ali Athmani ambaye ana wake watatu na watoto 12. Alikuwa na nyumba ambayo hakuwahi kufikiria kama ipo siku moja nyumba yake itabomolewa, lakini kabla nyumba yake haijabomolewa alidondoka wakati akijaribu kuokoa nyumba yake.
Mimi ingawa nilikuwa naelewa kwamba bomoa bomoa imetokea X, lakini sikuelewa kwamba itakuja lini. Kwa hiyo juzi baada ya kuanza kuokoa mali, baada ya kuvunja vyumba vyote, ikabakia vyumba vinne. Sasa nataka kumalizia kuondoa hivi vinne vilivyobakia. Kuelewa kama nitakwenda wapi ilikuwa sielewi. Sasa kwa bahati mbaya, katika chumba cha mwisho nilishatoa bati tayari. Sasa nataka kutoa papi ili labda itanisaidia huko niendako, kwa sababu ingawa sijui. Ewa. Sasa ndio nikajiona tu baada ya kuona nyumba za jirani, mzee Mpunga, anaitwa mzee Mpunga yule na mke wake, nyumba inatolewa pale, na mimi nikapata kiwewe, ingawa nilikuwa juu. Sielewi imekuwaje, ndio najisikia niko katikati na kuanguka chini. Je, sasa nielewe nitawasaidia vipi hawa watoto pamoja na maisha yangu mimi mwenyewe, maisha yangu na watoto ambao ni wadogo wapatao 6 wanasoma, sijui kama wengine watatu hawajaingia, wawili hawajaingia chekechea, wengine mmoja yuko darasa la 3, mmoja yuko darasa la watatu hawajaingia chekechea, wawili wako chekechea, mmoja hajaingia. Nikaona na baadhi ya wengine ambao mmoja yuko darasa la 6 na darasa la 3, na wengine hawa wadogo wako 6.
Kuna majirani zetu kama wanne wamefariki, wengine wamepandwa na pressure, alafu wengine wamepatwa na matatizo, kuvunjika miguu, kuvunjika mikono. Sasa kwa hiyo laana Mungu anawalipiza hii serikali inalipiziwa laana.
Ukiona mtu mzima analia mbele za watu, basi ujue kuna jambo. Mtazamaji wa MCL Digital, leo tumetembelea familia ya Mzee Jonas ambaye anaishi katika nyumba ya kulala wageni baada ya nyumba yake kubomolewa.
Sababu nakaa nifanyeje? Ingewezekana hata kulala pale nje ningelala, lakini sasa siwezi kulala nje. Kwa hiyo nakuwa kama mtu mzima kama mimi kuja kukaa kwenye gesti nakuwa haipendezi, lakini nifanyeje?
Wanachokiomba kwa sasa, serikali wasaidie mahala pa kuishi, lakini pia waweze kupata chakula. Hapa nipo katika kituo cha kutetea haki za wazee cha helpage International. Katika kituo hiki tutazungumza na mkurugenzi Smart Daniel.
Kuna kundi ambalo serikali inaliajiri kundi kubwa sana na idara maalum inayoongozwa na kamishna, sio kabisa, ambao ni watu wakubwa katika nani, idara ya ustawi wa jamii, sio, ambayo yenyewe inayaangalia mambo katika perspective ya kitaaluma yao, sio kutoka katika hengo ya kibinadamu haya makundi tete. Sasa ni nini role yao katika hilo jukumu na wamefanya nini? Hii ndiyo changamoto kubwa tuliyonayo. Wakati hizi idara zinaonekana zikitimiza wajibu, ni nini ambacho tumekifanya kwa ajili ya makundi haya? Kwa hiyo ni changamoto hii tunaitoa kwa labda hii idara ya ustawi wa jamii, wanaangaliaje hili jambo wakati plani za kubomoa hizi zinapokuwa zinaendelea, mpango maalum uliopo katika hiyo process hasa kwa ajili ya makundi tete ni upi? Ni lazima vitu vya namna hiyo viweze kujitokeza wakati plani za namna hii zinazohusu maendeleo zinapoanza kupangwa. Ni vizuri tukaona kwamba plani ya idara ya ustawi wa jamii katika hiyo nani nayo inakuwa incorporated katika hiyo plani nzima ya utekelezaji wa hiyo mipango ya maendeleo.
Mtazamaji wa MCL Digital, tumetembelea ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo na kuzungumza na kaimu mkurugenzi Salim Msuya ambaye amesema ofisi ya mkurugenzi bado inafanya tathmini ili kubaini wazee ambao wana hali tete waweze kusaidiwa.
Ni kweli hili zoezi bado linaendelea la ubomoaji mpaka hivi leo tunavyozungumza. Kila siku mashine ziko huko zina sasa, na wale ni jukumu lao. Unajua watu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, sio kwamba wao hawafanyi kazi, na wao watakuwa wanafanya kazi, lakini kwa sababu bado zoezi linaendelea, nao kila siku wanaingia site kutafuta kupata updates. Inawezekana kwenye ofisi yao hizo information zipo na zinakuwa updated jinsi ambavyo siku zinakwenda.
Kwa hiyo hicho unachokisema ni kwamba sio kwamba hakifanyiki, itakuwa kimefanyika. Ofisi kama ofisi ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii ambao wao wana ndio iko kwenye uratibu wao, hili jambo watakuwa wanalijua na wanalifanya. Ndio maana nasema sasa mwisho wa siku lazima tufikie mahali tupate hiyo figa vizuri na tuweze kujua nani anastahili kitu gani. Wananchi kwa ujumla wao kujua kwamba tunaishi na tunaongozwa kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu. Sasa swala zima la kufanya ujenzi, mtu unapotaka kwenda kufanya ujenzi hasa kwenye halmashauri kama hii, ni bora ukapitia kwenye mamlaka, kaja kama halmashauri na kutoa konseni yako, na ndio maana huwa tunatoa vibali vya ujenzi. Ili tukuruhusu kujenga lazima upate kibali. Tukishakupa kibali, maanake tuna uhakika pale unapoenda kujenga kesho na kesho kutwa hapawezi kukuletea madhara. Na kama itafikia kwamba hapo ambapo umeruhusiwa kujenga kisheria, serikali inataka kufanya development, basi serikali itakuwa liable kuhakikisha kwamba wewe unaondoka pale katika mazingira ambayo hayawezi yakakuumiza huko uendako. Nadhani hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu tumeweza kuona ni athari kubwa sana, watu wameathirika. Lakini inawezekana hao watu walijenga bila kujua sheria au kwa kujua, lakini kwa mazingira yaliyokuwepo watu wakajenga. Kwa sababu napata taarifa, na mimi sio mwenyeji sana, lakini napata taarifa kwamba the owners, yani wale wamiliki wa mwanzo wenyewe, wale wanaoitwa wenyewe hayo maeneo, walishakuwa compensated. Sasa wale wamekuwa compensated wakakaa pembeni, akaja mtu kama mimi wakaniuzia, mimi sijui, na mimi nikanunua na mwingine na mwingine. Kwa unapokuja kufanyiwa sasa ambush ya namna ile, unaona kwamba umeonewa kwa sababu ulipashwa labda ulipwe ndio uondoka, lakini hiyo imetokea katika mazingira nadhani yanayofanana haya.
Tutafutie sehemu ya kutuweka, yani watujengee nyumba, na wananchi nayo watuonee huruma vile vile kwa chakula nini.
Je, wazee kama wanaenda wapi? Kwa hiyo serikali ingeangalia vitu kama hivyo waweze kuwasaidia wazee. Hata wangewezekana wangewapatia hata sehemu tu kwa kuwapeleka, ingekuwa ni afadhali.
Tunachoomba rais atuonee huruma pia, awe na huruma kama baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Utakwenda wapi? Kuna watu hapo wametoka bana mjini vimba na pressure ya moyo. Ili baba Tony hapa Mungu ameshavimba yote mzee, atakwenda wapi?
Mtazamaji wa MCL Digital, hali halisi ya wazee waliokumbwa na sakata la bomoa bomoa umeisikia. Tukirejea katika sera ya wazee ya mwaka 2013 inataka taifa, jamii kuwalinda, kuwatetea na kuhakikisha wazee wanapata makazi bora ya kuishi. Ni jukumu letu sasa kama taifa kuwasaidia wazee hawa. Huruma ya Mungu itawale nafsi zetu. Ulikuwa nami Jacqueline Masinde.